Mtu wa Mungu, ninakusalimu sana kwa jina la Yesu Kristo aliye hai. Karibu katika ibada ya Pambazuko, ibada ambayo hukujia kwako kila siku asubuhi kwa lengo la kuhakikisha kwamba unapata nafasi nzuri ya kuweza kuianza siku na Bwana. Ni ukweli usiopingika ya kwamba tunamhitaji Mungu katika maisha yetu kuliko vile ambavyo tunavyodhani. Tunamhitaji kwa ajili ya familia, tunamhitaji kwa ajili ya masomo, tunamhitaji kwa ajili ya kazi na biashara zetu, tunamhitaji kwa ajili ya afya na mengine mengi ambayo yanatuzunguka kila siku kama binadamu. Na kwa kulitambua hilo basi ndiyo maana tunahitaji na kuzifanya ibada zake kila inapoitwa leo. Tunapokutana asubuhi, tunakuwa na mfululizo wa ibada zenye vipengele viwili vikubwa ambavyo kwavyo vimekuwa ni baraka kubwa sana kwetu. Kipengele cha kwanza ndani ya ibada hii ni kuweza kujifunza neno la Mungu. Kwa nini tunajifunza neno la Mungu? Ni kwa sababu ndani ya neno la Mungu ndipo yalipo majibu ya maswali yetu, ndipo ilipo hekima inayotufanya tuweze kusonga mbele kile inapoitwa leo. Na mnukuu Mungu mwenyewe katika Biblia anasema, watu wangu wanaangamia kwa sababu ya kukosa maarifa. Ya kwamba binadamu tunapitia changamoto nyingi sana, si kwa sababu Mungu hayupo, si kwa sababu Mungu hawezi kutusaidia ama kutuepusha na changamoto hizo, lakini ni kwa sababu hatuna maarifa ya kutosha ya kumuhusu yeye. Kama baba yako ni tajiri, halafu huna taarifa ya kwamba baba yako ni tajiri, utajiri wake haukusaidii kitu. Kama baba yako ni mwenye nguvu serikalini mathalan, na wewe huna taarifa hizo, kwa namna moja ama nyingine zile nguvu alizonazo serikalini zinaweza zikunufaishe kitu. Lakini ni mpaka utakapojua ya kwamba baba yako ni tajiri ama ana nguvu serikalini na ukaamua kuzitumia nguvu zile na utajiri ule, ndipo ambapo utaanza kuona manufaa ya kile kitu adimu ambacho ako nacho. The same kwa Mungu wetu. Wengi hatumjui, hatujui nguvu zake kwa mapana, hatujui uweza wake kwa mapana, hatujui mamlaka aliyonayo katika hii dunia. Na ndiyo maana basi huwa tunatenga muda mzuri wa kuweza kujifunza neno lake ili tupate kumjua vizuri na kuyajua vizuri hayo maarifa, na mwisho wa siku tuweze kuyaishi maisha yenye tija na tuweze kufika kule tunapotamani kufika sawa na mapenzi yake. Lakini kipengele cha pili ni wasaa mzuri wa maombi, ambapo hapa kazi yetu kubwa ni kuhakikisha kwamba tunamkabidhi Mungu usukani wa maisha yetu katika kila siku husika. So vipengele hivi viwili vimekuwa vikitusukuma ndani ya ibada hizi kila siku, na hakika tumeona Mungu akituonekania kwa namna ya ajabu ndani ya ibada hizi. Nakukaribisha sana ndani ya siku mpya, siku ya kwanza katika mwezi wa 11, wakati ambapo tunarekodi ibada hii ya leo. Ni matumaini yangu ya kwamba Mungu atakwenda kufanya kitu kipya ndani ya mwezi huu, huku zikiwa zimesalia siku chache sana kumaliza mwaka huu wa 2024. Sijui unanisikiliza kutoka wapi, lakini popote pale ulipo, nakusalimia sana kwa jina la Yesu Kristo na kukaribisha sana ya kwamba tuanze sote ibada hii tangu mwanzo hadi mwisho. Ninayezungumza nawe si mwingine bali ni Pastor Gadiel Mpungu. Mimi ni mchungaji na mwanzilishi wa makanisa ya The Eagles House. Unaweza kunipata katika mitandao ya kijamii kwa jina hili la Gadiel Mpungu, lakini pia una uwezo wa kuwasiliana na mimi kupitia nambari 0760602255. Baada ya kusema hayo, nikukaribishe katika maneno ambayo Roho Mtakatifu amenipatia kwa ajili yako asubuhi ya leo. Nikwambie tu ya kwamba maneno haya si mapya ama mageni sana masikioni pako ndani ya ibada hizi, lakini nimesikia msukumo mkubwa sana wa kuweza kuyashare tena na wewe ili kukumbusha kile ambacho Roho anataka uweze kujua. Neno hili linatoka katika kitabu cha Mithali mlango wa 3 mstari wa 5 hadi wa 6. Biblia yangu inasema, Mtumaini Bwana kwa moyo wako wote, wala usizitegemee akili zako mwenyewe. Katika njia zako zote mkiri yeye, naye atanyoosha mapito yako. Niruhusu nirudie. Mtumaini Bwana kwa moyo wako wote, wala usizitegemee akili zako mwenyewe. Katika njia zako zote mkiri yeye, naye atayanyoosha mapito yako. Tuombe. Mtakatifu, mtakatifu Mungu Baba uishiye mahali pa juu, sifa na shukrani zina wewe Mungu wetu, tupendaye na kutujali. Baba, ninasema asante sana kwa sababu ya upendo wako. Asante sana kwa kuturehemu na kutuhurumia na kutupendelea hata kuiona siku nyingine mpya. Na si tu siku mpya, bali siku ya kwanza ndani ya mwezi mpya wa 11. Tuseme nini Mfalme zaidi ya kusema asante, kwa sababu wengi walitamani kuiona siku ya leo. Wengi walitamani, tulianza nao mwaka, wengine tukaanza nao miezi kadhaa iliyopita, na wakati huu tunapozungumza hawapo tena duniani. Si kwamba sisi tuwema sana Mfalme, si kwamba sisi tu wazuri sana, si kwamba sisi tumekupendeza kuliko wao, lakini kwa sababu zako binafsi na rehema yako na upendo wako na mipango yako bado tunaishi. Asante Mfalme, asante, asante kwa maana bado una makusudi na sisi. Oh, asante kwa sababu bado una makusudi na sisi katika hii dunia. Tuna kiu na wewe Mfalme, tunatamani kusikia kutoka kwako. Mioyo yetu ina shauku hata kutaka kujua unasema nini ndani ya mwezi huu mpya tunaoanza, zikiwa zimesalia pia siku chache kabla ya mwezi kuisha na mwaka kuisha. Baba, naomba tusaidie kuisikia sauti yako. Roho Mtakatifu, nitumie kama chombo kuweza kuyazungumza yale yote ambayo Baba anayo kwa ajili ya watoto wake siku hii ya leo. Kwa jina la Yesu Kristo. Nasema kwa jina la Yesu Kristo. Kwa jina la Yesu Kristo ninaomba nikiamini. Amen. Asubuhi hii ya leo tunakumbushwa kumtumaini Mungu. Nilipokuwa namuuliza Bwana niseme nini na watoto wako, neno hili likajirudia zaidi na zaidi, nikitaka kuamini ya kwamba Roho Mtakatifu anajua umuhimu wa wewe kumtumaini Bwana katika nyakati hizi, haswa mwisho wa mwaka. Si wengi tuna plan kama tulivyokuwa na plani nyingi tulipoanza mwaka. Inawezekana zimefanikiwa zote, inawezekana zimefanikiwa 50% ama 70% ya mipango ile yote ambayo ushawahi kuwa nayo kwa ajili ya mwaka huu, ama inawezekana bado mambo hayajakaa vile ulivyokuwa unatamani. Kwa situation yoyote ambayo uko nayo, uwe umefanikiwa kumaliza goals zako ama bado, Mungu anasema mtumaini yeye. Si tunaishi katika ulimwengu ambao ni rahisi sana kusahau kumtazama Bwana na kuzitegemea akili zetu. Ni rahisi sana kujaribu kujipambania wenyewe. Ni rahisi sana kujaribu kutafuta majibu ya maswali yetu wenyewe, hata tukasahau ya kwamba haya maisha tunayoishi yupo anayetuongoza. Asubuhi hii ya leo naomba nikukumbushe ndugu yangu ya kwamba yupo Mungu ambaye yeye tunapaswa kumtazama kama kiongozi wa maisha yetu. Na siku utakapoukubali ukweli huu, utajipunguzia mzigo mkubwa sana ambao labda umeubeba sasa.
Ukisikia watu wana stress, ukisikia watu wana high blood pressure, low blood pressure, ni kwa sababu wameruhusu mioyo yao kubeba mizigo mikubwa ya maisha. Lakini kama tukiamua kwa dhati kumtwisha Mungu fadhaa zetu, kumtwisha Mungu mahitaji yetu, hakika hatutokuwa na wingi wa watu wenye changamoto hizo ambazo kati yao wengi hutokana na kubeba mizigo wenyewe. Roho Mtakatifu anasema mtumaini yeye. Mtumaini Bwana kwa ajili ya afya yako, mtumaini Bwana kwa ajili ya watoto wako, mtumaini Bwana kwa ajili ya ndoa yako, hata kama inasuasua, mtumaini Bwana. Mstari huu unaofuata anasema wala usizitegemee akili zako mwenyewe. Yes, unaweza kutumia akili zako kufind some solutions, but usizitegemee, kwa sababu hakuna namna utaweza kufigure out everything in this life bila kupata msaada wa huyu Mungu wetu. Naomba nirudie. Hakuna namna utaweza kupata majibu ya kila swali ulilonalo kwenye haya maisha kwa akili zako mwenyewe. Unaweza kuzitumia akili zako, lakini hupaswi kuzitegemea. Kwa maana ukifanya hivyo utafeli tu. Unahitaji kumtegemea Mungu kwa moyo wako wote, kumtumaini yeye kwa moyo wako wote. Kwa maana ni katika yeye ndipo ambapo yanapatikana majibu ya kila maswali tulionayo. I know, unaweza kuwa unasema mchungaji, neno hili linawezekana ni la kwangu kwa sababu kweli nina uhitaji. Kweli ninahitaji fedha, nahitaji afya njema, nahitaji amani ya kweli. Labda una kila kitu lakini huna amani. Hii neno ni la kwangu. Lakini mwingine unasema mchungaji, unamaanisha nini? Namaanisha kwamba katika situation yoyote ile ambayo uko, ndugu yangu, mtu pekee unayepaswa kumtazama ni Mungu. Upo hospitali, ni kweli kuna madaktari, lakini tumaini lako liwe kwa Mungu. Una shida ya fedha, unatafuta mkopo benki, usitegemee ya kwamba unajuana na manager ukadhani kwamba tu mkopo ule utapatikana, ama umeandika proposal nzuri ukaamini na kujipiga kifua ya kwamba utafanikiwa. Kile ambacho Roho Mtakatifu anasema siku hii ya leo ni kwamba tegemea Mungu, kwamba kwa jinsi ambavyo Mungu ananipenda na kuniwazia mema, nitapata mkopo huu, ndivyo itakavyokuwa. Acha kujipambania mwenyewe. Acha kujaribu kupata majibu ya maswali yako mwenyewe. Acha kujaribu kufigure out kila kitu peke yako peke yako. Because it is hard and it is impossible. Haiwezekani. Tunamhitaji Mungu. Hata tunapoanza huu mwezi, imesalia miezi miwili, sijui kwamba umefikia malengo au la. Vyovyote vile ambavyo uko, mtumaini Mungu, tazame yeye. Nilipokuwa nasoma habari hizi, nikakumbuka kipindi ambacho niliingia katika nchi mpya ama nchi ngeni kwetu, mimi na mke wangu. Tulipoingia US kama wanafunzi, tuliingia tukiwa na furaha kwamba ni muujiza tumeenda nchi za nje, fine. Lakini as soon as tulivyo hit the ground katika taifa lile, tulipitia changamoto nyingi sana immediately, nyingi sana, changamoto za kiuchumi, changamoto za kiafya, changamoto za kimahusiano, mambo ambayo kibinadamu Tusingeweza kufanikiwa, tusingeweza kuyashinda kama tungetumia akili zetu, tusingeweza kumeki. Kumbuka, kwanza tulikuwa tuna umri mdogo. Pili, tulikuwa na zero experience ya taifa lile. Tatu, hatuna mtu tunayemjua, zero connection. In fact, hata nyumba tulioishi wakati tunapanda ndege tulikuwa hatujapata sehemu ya kushukia. Tunafika Dubai tunaambiwa finally mmepata watu tutakaowapokea. So nyumba tunaoenda kuishi tulioingia pale Kansas City zilikuwa ni sura mpya zimetuzunguka, watu ambao hatujakutana nao kwenye maisha, na tumefanya kuwapata tukiwa njiani, tukaanza maisha from the scratch. Ilikuwa ni wakati mgumu sana, wakati ambao hata sasa nikikumbuka machozi hunitoka. Huna baba, huna mama, umewaacha Afrika, hawana namna ya kukusaidia kwa lolote tena, kwa maana kile kidogo walichonacho wamekupatia, umeondoka nacho, umeacha familia kwenye madeni, huna ndugu wa karibu, ni wewe tu na mkeo. By then alikuwa ni girlfriend. Hapo ndipo nilipojifunza kumtumaini Bwana. Hapo ndipo nilipojifunza kumwamini Mungu. Hapo ndipo nilipojifunza kupiga magoti na kumuuliza Mungu kuhusu maisha yangu badala ya kuwaeleza watu shida zangu. Kwa maana hakuna ambaye alikuwa anaweza kuelewa. Utamwambia nini mtu kwamba una shida ya pesa na uko Marekani? Utamwambia nini mwenzako aliye Marekani na yeye anapambana, umwelezee shida zako wakati na yeye anajaribu kufigure out so what we call life. Msaada pekee ulikuwa ni Mungu. Nakumbuka wakati huo huo, ndani ya mwaka huo huo, Mungu akatubariki na mtoto. It was very hard to also be parents, kuwa wazazi again katika nchi ya ugenini ambayo hatuna hata experience ya mwaka mmoja ndani yake, miezi michache ya kazi, miezi michache ya shule ambayo tunajilipia school fees. Now we have to pay kwa ajili ya mtoto mpya aliyeingia, na bado tuendelee kusapoti maisha yetu ya kila siku na familia zetu back in Africa. Haikuwa rahisi, haikuwa rahisi hata kidogo. Kile ikifika usiku ilikuwa ni kumshukuru tu Mungu kwamba at least tumefika muda wa kulala, kwa maana siku nzima ilikuwa ni kupambana. Siku nzima ilikuwa ni kuendesha gari masaa kwa masaa, kwenda shule, kwenda kumpeleka mtoto kwa babysitter, kufanya hivi, kufanya vile. Babysitter anatakiwa kulipwa, shule anatakiwa kulipa, gari mafuta anatakiwa kulipwa, hichi anatakiwa kulipwa, madeni kila kona. Kilichotutoa pale ni kumtegemea Mungu tu, kumtumaini Mungu tu. Ilikuwa ni rahisi sana kukata tamaa. Ilikuwa ni rahisi sana kuingia kwenye drugs kwa sababu ya stress. Ilikuwa ni rahisi sana kuwa walevi waliopindukia kwa sababu ya stress. Ilikuwa ni rahisi sana hata sisi kuachana kwa sababu ya ugumu wa maisha. Because that is not what I promised my girlfriend by then, kwamba tutakuwa na maisha yale. Life changed. All of a sudden we find ourselves magari yanatuharibikia barabarani. All of a sudden tulikuwa tunapokea barua back and forth kila siku za madeni ya shule, because tulikuwa hatuwezi kuafford kulipa pesa yote kwa pamoja. Tunaogopa kutoka out of status tusije tukafukuzwa kwenye nchi ya watu. Tuna mtoto mdogo anayetutazama kama wazazi. Tunaenda shule wakati mwingine na mtoto, tuko darasani tunasoma, tunasikia mtoto analia huko nje, tulimwachia rafiki yetu.
Tunatumia message, jamani, mmoja atoke anyonyeshe mtoto au amchukue mtoto kwa sababu na mimi natakiwa nirudi darasani. It was very hard. So ninapokuambia habari za kumtumaini Mungu, ninaongea with experience, kwa sababu kilichotufanya tukafanikiwa tukatoka kwenye yote hayo ni kwa sababu ya kumtumainia Mungu tu, kumtumainia Mungu tu, na sio binadamu yoyote yoyote. Hakuna aliyetusaidia zaidi ya Mungu. Sasa sijui unapitia nini. Inawezekana ni shida ya afya, shida ya mahusiano, shida ya uchumi wa fedha. I know, I have been there. Sijui, inawezekana umechoka tu, maisha hayaendi vile ulivyokuwa unafikiria. Una miaka 40, una miaka 50, hujaolewa ama hujaoa ama hujajenga, bado unapangisha na unajiuliza maisha gani haya, mbona sikuwahi kufikiria hivyo? Huna amani katika familia yako. I don't know ni nini unachokipitia, but this is one thing that I need to tell you, ya kwamba Mungu ana uwezo kukusaidia. Ni wewe kumtumaini tu. Anasema katika njia zako zote mkiri yeye, naye atanyoosha mapito yako. The secret ipo katika kumkiri yeye, ya kwamba unaamini atakusaidia, unaamini atakutoa, unaamini atakuinua, unaamini atafanya kitu, unaamini atabadilisha maisha yako. Una madeni sawa, lakini bado unaamini Mungu atakutoa hapo. Una shida sawa, lakini unaamini Bwana atafanya kitu. Unakiri maneno yake, unakiri, unaomba usiku wa manane. That's the only way utaweza kuvuka hapo. Unatakiwa useme kama Daudi alivyosema, nijapopita katika bonde la uvuli wa mauti, sintoogopa mabaya, kwa maana Bwana yu pamoja nami. Unamkiri yeye, Bwana ndiye mchungaji wangu, nimwogope nani? Bwana ndiye mchungaji wangu, niogope shida gani? Niogope madeni gani? Bwana ndiye mchungaji wangu, niogope ripoti gani mbaya ya madaktari? Bwana ndiye mchungaji wangu. Niogope vitisho gani vya watu? Bwana ndiye mchungaji wangu, sintogopa kitu, sintogopa kitu. Tumaini Bwana kwa moyo wako wote. Listen, ukimwamini Mungu, huu mwezi utakuwa bora sana kwako. Ukimtumaini yeye kwa moyo wako wote, ukaacha kudhani fulani atakusaidia au pesa kutoka kwa huyu, ukamwangalia yeye Mungu ya kwamba akuwezeshe, ukamuomba kwa imani na ukamtegemea yeye kwa kiwango ambacho kitampruvia yeye aonaye sirini kwamba kweli huyu ananitumaini sasa, your life will change. Ninaongea with experience. Nishapitia nyakati hizo za uhitaji kama wewe. So ninajua siri ya kumtumaini Mungu. Ninajua hii siri ambayo nakupa leo hii ya kwamba mtazame tu Mungu, ndugu yangu. Kuna mahali binadamu wanaishia, lakini Mungu huenda mbele zaidi. Kuna mahali binadamu hawawezi kusaidia, Mungu anakusaidia. Kuna mahali binadamu huishia kukupenda, lakini yeye anakupenda zaidi katika nyakati zote. Kuna mahali binadamu hubadilika, lakini yeye habadiliki, anakupenda wakati wote kwa kiwango cha juu. Ni wewe tu kumtumaini na wewe tu kumtazama. Hata unapopita kwenye changamoto, mtumaini. Unapopita kwenye shida, mtumaini. Unapopita kwenye kudharauliwa, my dear brother, mtumaini Bwana. Tumaini Bwana, mtumaini Bwana. Mtumaini Bwana, mtumaini Bwana wakati una pesa, Mtumaini Bwana wakati hauna pesa. Mtumaini Bwana wakati una afya, wakati una kazi, wakati una furaha, ama wakati hauna vyote hivyo. Mtumaini yeye, na hakika atanyoosha njia zako zote, atanyoosha mapito yako yote, atanyoosha kila kitu katika maisha yako. Kama unaamini sema amina. Haya, tuombe. Asante Roho Mtakatifu, asante kutukumbusha jambo hili la kumtazama Bwana katika nyakati zote na kumtumaini yeye kwa mioyo yetu yote. Neno hili na kuomba ulifiche ndani ya vilindi vya mioyo yetu, tukaliishi siku zote, kwa jina la Yesu Kristo. Zaidi ya yote, tunapoenda kuianza siku hii mpya, anza nasi, tangulia kwenye biashara zetu na kazi zetu na masomo yetu na mashamba yetu. Nenda kafanye majukumu yetu yote na sisi ndani ya siku hii ya leo. Ninaenda kinyume na uchawi, magonjwa, laana, mikosi na kila hila za mwovu shetani kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Natamka neema, baraka, kibali, mvuto ndani ya maisha kila mmoja anayesikia sauti hii. Huu ukawe ni mwezi bora kwetu, ukawe ni mwezi wa mafanikio, ukawe ni mwezi wa kuinuliwa, na ikawe ni siku njema kwa kila mmoja wetu. Asante Mfalme kwa sababu unakwenda kutenda zaidi ya vile ambavyo tumeomba. Kwa jina la Yesu ninaomba na kuamini. Amen. Listen, tunakaribia mwisho mwa ibada hii, na inawezekana tumeongea mambo ambayo yamekugusa, lakini bado hujampokea Yesu kama Bwana na Mwokozi wa maisha yako. Haya yote niliyoyaongea ni mazuri, ni kwamba Mungu atatenda kile, atatenda kile, hiki, atafanya hivi, atafanya vile, endapo utamtumaini. Lakini mambo haya hayawezi kutimia kwa viwango vile kama hujamkiri Kristo kama ni Bwana na Mwokozi wa maisha yako. So nataka nikupatie nafasi hii ya kusema sala fupi na mimi. Na ukimaliza sala hii utakuwa umeokoka na utaanza safari mpya ya kumtumaini Mungu, safari yenye matumaini, safari yenye mengi mazuri mbele yake. Sema na mimi: Bwana Yesu, niko mbele zako. Mimi ni mwenye dhambi. Natubu dhambi zangu zote. Futa jina langu katika kitabu cha hukumu na uandike jina langu katika kitabu cha uzima. Nimekosa mimi, nimekosa sana, nimekutenda mengi mabaya. Tafadhali nirehemu. Ninakiri tangu sasa ya kwamba wewe Yesu Kristo ndiwe Bwana na Mwokozi wa maisha yangu. Ninakupokea Mfalme, uniongoze tangu sasa. Kwa jina la Yesu ninaomba na kuamini. Amen. Hongera sana mtu wa Mungu kwa sababu umepiga hatua kubwa asubuhi hii ya leo ya kiroho. Umeanza safari mpya sasa ya maisha ya wokovu. Nambari yangu ya simu ni 0760602255. Niandikie kama umesali sala hii kwa mara ya kwanza na umempokea Yesu kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yako. Niandikie ujumbe mfupi wenye jina lako na uniambie ya kwamba umeshiriki ibada ya leo na kumpokea Kristo Yesu. Nitakuongoza kwa yale yote yanayopasa ili uweze kwenda vyema katika imani hii mpya. Mungu akubariki sana.